Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii. Asante.
Serikali ya muungano ndani ya serikali ya mapinduzi. Kuna mtu aliwataja hapo kina Hanga, kina Abdulaziz Twala, waliishia wapi? Walienda wapi? Kulikuwa na matukio ya kutisha ya mauaji immediately baada ya mapinduzi na more so baada ya muungano. Na wengi waliouliwa na Karume na watu wake walipelekwa Zanzibar na Nyerere. Kasim Hanga aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Karume, nani yule Othman Sharif aliyekuwa balozi, aliyekuwa naibu kiongozi wa rasmi wa kambi ya upinzani iliyokuwa inaongozwa na Karume mwaka 63 wakati wa uhuru, na wengine wengi, Abdulaziz Twala, Saleh Saadala. Wazanzibari wengi waliuawa katika kipindi hicho, na wote waliouawa aidha waliuawa kwa sababu ya kumpinga Karume au kwa kuhoji mambo ya muungano. Sasa katika mazingira hayo, obviously, nani angehoji? Nani angesema kwamba muungano huu si halali? Na ndio maana kumekuwa kuna kuhoji kwa kuuliza, hivi uliridhiwa? Na hii habari ya kwamba uliridhiwa au la, wewe Bwana Mbunda msomi, ukiangalia wote ambao wamesema uliridhiwa, uliridhiwa, hakuna anayetoa ushahidi hata mmoja wa document ya Baraza la Mapinduzi. Ushahidi pekee naondoa majeshi. Na wakati huo kulikuwa na hofu kubwa kwamba wale vijana wa Umma Party kina Mohamed Babu na watu wao walikuwa maradikali sana, wangeweza kumshughulikia huyu mzee Karume ambaye elimu yake ilikuwa hivyo hivyo ya Mkayumba. Kwa kulikuwa na hofu kubwa kwa upande wa Karume, na Nyerere akaitumia hofu hiyo kumlazimishia muungano. Mwaka 89 kuna mwandishi mmoja wa Kiingereza aliandika kijitabu kinaitwa US Foreign Policy and Revolution. Kinazungumzia muungano, mapinduzi ya Zanzibar na muungano. Amrit Wilson aliandika hicho kijitabu. Na hicho kijitabu cha Amrit Wilson kimetumia nyaraka za kibalozi na za kijasusi za mashirika za serikali ya Marekani, serikali ya Uingereza na mashirika yao ya kijasusi. Na kwenye kitabu cha Amrit Wilson ambacho kimetumika sana na waandishi wa baadaye, kinathibitisha jinsi ambavyo Nyerere, huyu baba wa taifa, alisukumwa na Wamarekani na nchi na Waingereza ambao walikuwa wameweka meli zao za manowari zao nje ya pwani ya Tanzania hapo, wako tayari kuingia Zanzibar wakati wowote, waambia unganisha nini, ungana na Karume. Kwa hiyo hoja ya Amrit Wilson na hoja ya Profesa Shivji na hoja ya Harith Ghassany na ushahidi mkubwa wa nyaraka ambao wameutumia katika vitabu maandiko yao unajenga hiyo conclusion kwamba muungano ulilazimishwa, ulikuja kwa kulazimishwa. Na kuna hoja nyingine ambayo inazungumzwa na ni ya kweli. ASP kabla ya Januari 12, 64, ASP haikuwahi kuwa na ajenda ya muungano. TANU kabla ya mwaka 64, TANU ya Mwalimu Nyerere haikuwahi kuwa na ajenda ya muungano. Muungano wa Zanzibar na Tanganyika haukuwepo kwenye ilani za uchaguzi za ASP na TANU mwaka 60, wakati wa uchaguzi wa mwaka 60 haikuwa kwenye ajenda za hivi vyama viwili.
Ulitokea tu kwa sababu ya haya mazingira ya mapinduzi na haja ya kuyadhibiti mapinduzi. Na kilichotokea immediately baada ya muungano ni muhimu vile vile kukifahamu. Kwanza, wote tunaambiwa kwamba muungano ulizaliwa tarehe 26 Aprili. Makubaliano ya muungano yalitiwa saini na Nyerere na Karume tarehe 22 Aprili, sio tarehe 26. Hilo la kwanza. La pili, tunaambiwa kitu kingine ambacho kimerudiwa hapa kwamba zilitungwa sheria kwanza kulikuwa na makubaliano ya muungano, Articles of the Union, na vile vile sheria zilitungwa za kuridhia muungano na mabunge yote mawili. Sasa kitu kinachojulikana ambacho kipo ni kweli kihistoria kilifanyika ni kwamba Bunge la Tanganyika lilitunga sheria ya kubariki muungano, ya kuridhia muungano tarehe 25 Aprili, kesho yake muungano ukazaliwa. Kitu ambacho wanahistoria wa muungano wamethibitisha bila shaka ni kwamba Baraza la Mapinduzi Zanzibar ambalo lilikuwa lina act kama bunge halikuwahi kutunga sheria ya kuridhia muungano, haliwahi kutunga sheria hiyo. Kuna kitu kilichapishwa kwenye gazeti la serikali ya Tanganyika kilichosemekana kuwa ni sheria iliyotungwa na Baraza la Mapinduzi, lakini Profesa Shivji kwenye kitabu chake Pan-Africanism or Pragmatism ameonyesha kwamba hiyo ilikuwa ni forgery. Waligushi wanasheria wa Nyerere, aliyekuwa mwanasheria mkuu Roland Brown na msaidizi wake Nils Fifut, waliforge hiyo document wakaichapisha kwenye gazeti la Tanganyika ili ionekane kwamba na Baraza la Mapinduzi liliridhia muungano. Na Shivji ameonyesha kwenye kitabu chake vile vile kwamba in fact Baraza la Mapinduzi halikukubaliana na muungano. Ndio maana Karume hakuenda kabisa hata kwenye Baraza la Mapinduzi kuomba ridhaa ya muungano.
Samahani mheshimiwa, na dakika 3.
Sawa, naomba nimalizie kwa sasa. Siku ya muungano, na hiki ndio kitu ambacho Wazanzibari wanakilalamikia miaka yote, na sisi Watanganyika huwa hatukioni kama muhimu. Swala ni hivi, hii Tanzania ni nani hasa? Tanzania ni nani hasa? Hii kinachoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani hasa? Siku ya Muungano tarehe 26 Aprili, Mwalimu Nyerere alitunga decree mbili. Decree huwa ni amri zinazotungwa na marais, mara nyingi ni amri zinazotungwa na viongozi wa kijeshi, sio na mabunge. Sasa never mind. Mwalimu Nyerere alitunga decree mbili. Decree ya kwanza ilisema hivi, chochote ambacho kinaitwa kuwa ni cha Jamhuri ya Tanganyika kuanzia leo, kuanzia tarehe hiyo, kitajulikana kuwa ni cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chochote. Kwa hiyo shule ya msingi Mahambe nilikosomea mie inaanza kule juu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama ya mwanzo ya Ikungi, mahakama ya mwanzo, mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Sheria. Hiyo ilitokana na nini? Na mojawapo ya hiyo decree ya kwanza ya Mwalimu Nyerere iliyofanya vitu vyote vya Tanganyika vikaitwa vya Jamhuri ya Muungano. Ndio kusema kile ambacho Wazanzibari wamekuwa wanakisema miaka yote, Tanganyika ilivaa Utanzania. Tanganyika ilivaa Utanzania. Mahakama Kuu ya Tanganyika Ikawa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wimbo wa taifa wa Tanganyika ukawa wimbo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile bibi na bwana, ile nembo ya taifa ikawa nembo ya taifa ya Tanganyika. Ile bibi na bwana sio ya Zanzibar, ni ya Tanganyika, ikawa nembo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bendera ya taifa ikawa bendera ya taifa la Tanganyika ikawa bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanganyika ikavaa Utanzania. Hiyo decree ya kwanza ya Mwalimu Nyerere ya tarehe 24 Aprili. Decree ya pili ya siku hiyo hiyo ilisema hivi, ilihusiana na masuala ya katiba. Ilisema katiba ya Jamhuri ya Tanganyika, ile katiba yetu ya mwaka 62, ile jamhuri ya ile urais wa kifalme ile, itakuwa ndiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maana yake kisheria na kisiasa ni nini? Mamlaka ya Tanganyika yaliingia Zanzibar, kwa sababu katiba ya Tanganyika ikawa ndiyo katiba